Kaka, hebu ngoja nikusaidie kidogo hapa. Kuna kitu kimoja hivi nataka nikusaidie hapa. Unajua sisi pioneers ambao tunachimba hizi coin, kuna kitu kimoja mimi najifunza. Asilimia kubwa kwenye haya magrupu kuna watu wanaitwa maadmin. Hawa maadmin asilimia kubwa wanapeana uadmini kutokana na kufahamiana, lakini sometimes wao magrupu yao hoja kamili zinalenga kwenye mpango swala zima la hizi coin, hii coin ambayo tuna mine, hususan kama hii Pi. Kumbuka huku watu tunao mine coin ziko nyingi sana, hatumaini Pi tu. Kuna coin nyingi nzuri ambazo zinafanya vizuri na watu wana mine na zina utaratibu wake. Lakini kwa nini Pi inaongelewa sana? Pi ni coin ambayo tunaweza kusema imeshika sana kuliko hata kama hii coin zingine kama Sidra na coin zingine ambazo zinamainiwa mpaka dakika hii na zinafanya vizuri, lakini Pi ndio imekuwa kipaumbele. Sasa basi, kuna kitu kimoja tunajisahau, yani tunajisahau sana sana sisi, alafu hususan sisi pioneers na hao wanaojiita viongozi hao maadmini hao kwenye magrupu huko wanajiita viongozi. Ndugu zangu, tunatakiwa kuwa nao makini sana. Mpaka mimi naongea hivi, kuna vitu vingi sana nimevishuhudia toka mwaka 2023, 2024 mpaka inafika 2025 mpaka dakika hii ninavyoongea na nyinyi hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimevishuhudia kupitia hawa viongozi ambao tunawaita ndo viongozi kwenye haya magrupu ambayo wanatuendesha na wao ndo wanajifanya kama wanajua hii cryptocurrency. Alafu kitu kingine kwenye haya magrupu kuna watu wako kwenye haya magrupu wanaijua vizuri cryptocurrency kuliko hata hao maadmin mnaowaona wapo kwenye magrupu. Alafu mnawapinga sana hao watu, mnawapinga vibaya mno. Unajua mimi waga napenda sana kuongea kwa fact. Na hata kama utaona hichi kitu ninachokiongea hapa, labda mimi naongea uongo, sawa, ni mawazo yako, ni mtazamo wako, kwa sababu ndo umeumbwa hivyo na huenda ndo umefikiria hivyo kama mimi ninavyofikiria. Nitawapa mfano mdogo. Wakati tunatamani tuone open network, kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanajitokeza kwenye magrupu, mijadala ilikuwa mingi tena kipindi cha mwishoni mwishoni kabla ya open network, yani zile tarehe ambazo kuanzia tarehe 17, 18, 19 kulikuwa kuna maneno mengi sana, alafu kuna watu wengi sana wametolewa kwenye magrupu. Yani magrupu mengi nimeshuhudia watu wanatolewa sana. Na kitu ambacho wale watu ambao walikuwa wanatolewa kwenye magrupu kwa asilimia kubwa walikuwa wanaongea fact, japo sisi pioneers tulikuwa tumeng'ang'ania na bei yetu ya GCV 100%. Mpaka sasa hizi mimi na rekodi voice hii naongea hapa, sidhani kama kuna pioneer mmoja au wawili au watatu au tuseme ni zaidi wawe wengi ambao waliamini open network ikifunguliwa eti kutakuwa kuna dola 1.5, dola 1.6 au dola 2, yani coin ya Pi ingia na hizo dola. Hakuna pioneer hata mmoja aliyokuwa na kuelewa. Wote tulikuwa tunajua coin inaenda kulistiwa kwa dola ngapi? 314,000. Asilimia kubwa, sio wote, yani tuseme asilimia kubwa walikuwa wanauelewa huo. Pointi yangu ni hii hapa. Katika wale ambao walikuwa wanaamini coin inaenda kuachiwa kwa USDT ngapi? USDT 314,000, wamekuja wameona kama wamepigwa na kitu kizito. Lakini kuna watu ambao walishakuwa wamejifunza kwamba coin kama coin hii ya Pi, yani coin ya Pi kama coin ya Pi, yani kwenda exchange sio lazima. Kuna watu wanajua hilo kwamba Pi kwenda exchange haikuwa bwana Nicholas labda yeye ndo atashawishi sana kama coin zingine zinavyoenda kuomba kwamba bana mimi nataka ni list coin yangu exchange yako. No, Pi iko tofauti. Na mhusika alishasema kwamba hii coin mwenye exchange ndo atanifuata mimi kuja kuniomba, sio mimi kumfuata mwenye exchange. Kwa nini aliongea hayo maneno hayo? Kwa nini alisema kwamba yeye anajiamini kiasi ambacho cha kupitiliza cha kusema kwamba mimi coin yangu exchange sio lazima, ila sio kwamba haitokuwepo. No, yani sinasema exchange sio lazima, ni yali, yani mtu atakayehitaji Ataongea na mimi ili aweze kulisti coin yake, sio mimi kumfuata yeye. Yaani kwa mtu mwenye akili na mwenye upeo tu, kwanza kafikiria hilo neno analoliongea jamaa kwamba kwa nini anasema yeye coin yake hatomfuata mtu mwenye exchange kwenda kumwambia naomba nilisti coin yako kama coin zingine zinavyofanya, ila isipokuwa hawa wenye ma exchange ndo watamfuata kumwambia bana, tunaomba basi na sisi hiyo coin tuweze kuilisti. Swali liko hapa. Open Network ilivyotokea juzi tarehe 20, hatujaona baadhi ya exchange zimeenda kumpigia magoti Nicolas na kutaka kulisti hiyo coin? Majibu utayapata kwamba ipo ilitokea hivyo au haikutokea hivyo. Tulizoea kuona au tulitamani kusikia, na mpaka saizi tunatamani kusikia, watu wengi wanaojua crypto wanatamani kusikia au kuona kama kweli Pi ipo kwenye exchange, na hususan inazungumziwa kwenye hizi exchange nne ambazo imelistiwa, lakini sana sana tunaona hii Bitget pamoja na OKX kwamba hawa ndo wanafanya sana hizi issue ya kuuza, yani trading ndo inafanyika sana huko kwenye hizi exchange mbili, na wao wamepita kabisa KYB, kwamba KYB Pi wenyewe ndio imeenda, yaani wao wamewapa mfumo waende wakajisajili KYB ili wakipitishwa kule wanaruhusiwa hii coin kufanyaje, kwenda kuna nini, kuitrade, na imeruhusiwa na inatradiwa. Sasa hapo hapo tunarudi Binance, exchange kubwa sana ambayo inajulikana duniani, sio tuseme Afrika sasa au Tanzania, yani ni exchange ambayo inajulikana zaidi duniani na watu wengi. Coinbase ni naye pia ni exchange ambayo kubwa duniani, zenyewe zina wafuasi wengi. Nikisema wafuasi wengi namaanisha kwamba sio bendera fata mkumbo kama zilivyokuwa hizi exchange ndogo, namaanisha kwamba wawekezaji wenye mitaji mikubwa wapo kwenye hizo exchange, kwamba huko ndo wanaamini hakuna kupoteza pesa zetu. Turudi nyuma, yaani hapa naongea kwa wale ambao watu ambao wanafuata miemko, ni kwamba wanasemaga mnatukatisha tamaa, mnatukatisha tamaa, mnaongea kauli mbaya, mnatukatisha tamaa. No, mkisikiliza hii voice naomba kuna kitu mtakiwa mnoti hapo, ujue kabisa unavyomine Pi ni akili gani unatakiwa kwenda nayo. Hicho kipindi ambacho hiyo coin imeenda kwenye kipindi cha Open Network tumeona, kwa sababu hata ukifata hiyo video ambayo iko hapo kwenye dashboard mpaka leo hii bado ipo. Nendeni basi msikilize hata hiyo video, huyo mama anaongea nini hapo. Yeye anasema lengo lake la kuitangaza nini Pi, kuiachia kwenda kwenye Open Network ni kama kuvunja ukuta. Yaani wameenda wamevunja ukuta. Huo ukuta wanaosema wamevunja, unafikiria ni ukuta wa nyumba ndio umevunjwa? Wana maana ya kukuambia kuvunja ukuta, yaani kwamba Pi ilikuwa inamainiwa katika mazingira fulani hivi, tuseme yani mazingira ambayo watu wengi walikuwa wanaona kama ni uzushi, kwa sababu kwanza tuna mine kupitia simu. Hakuna mining ya coin kubwa ambayo imemainiwa kupitia simu, na hakuna mining yoyote ambayo ni ndogo imemaini kwa kupitia simu asilimia kubwa na ikaenda ikapaa kwa kasi kubwa kama ilivyofikia Ethereum, ilivyofikia Bitcoin, ilivyofikia BNB. Ni coin gani unaweza kuniambia hiyo coin? Sasa hizi coin ndo zinafanya zinakuja watu wanafikiria kwamba Pi ni scam. Na kuitwa Pi scam, watu wanaposema Pi ni scam, huenda wanakuwa wana maana yao. Wewe kwa nini unabisha kwamba unasema Pi sio scam? Sawa eh? Wewe unabisha, wenzako wanasema Pi ni scam. Juzi umeona kuna tuhuma mwenyewe Bwana Nicolas ameambiwa kwamba yeye ndo ameidukua Bybit, kwamba Bybit ndo amemdukua jamaa. Umeona eh? Yaani jamaa bwana nani Bybit kaibiwa kule. Kwanza alisema Bybit yeye ni akawaambia Pi ni scam. Yeye ndo alianza kusema Pi ni scam. Pi ni scam wewe. Sasa kama alisema Pi ni scam, sawa, Nicolas ana akili sana. Amekaa hajaona, hana muda wa kujibizana na mtu. Yeye alichokisema amesema tu kwamba Pi sawa ni scam, sikatai. Anayesema Pi ni scam, inawezekana ikawa kweli ni scam kwa sababu scam wapo, si ndio? Lakini hao hiyo mnaosema Pi scam sio Pi hii ambayo mimi naimiliki, labda ni Pi nyingine, watu tu ambao wanatumia jina la Pi kwenda kufanyaje, kwenda kuiscam Pi, lakini Pi sio scam. Sasa nyinyi mnaosema Pi ni scam, kumbuka sisi, yani mimi kama na mimi ndo mmiliki wa Pi, najua Pi sio scam, ila watu wanaotumia jina la Pi ndo wana scam. Kwa hiyo Pi haiwezi kuwa scam. Umeona, ingekuwa ni mtu mwenye akili mbovu angeanza kubishana na mtu kwamba wewe unaniambiaje mimi ni scam? Unasemaje kwamba mradi wangu ni scam? Lakini mtu aliyosoma tayari anatumia akili kumjibu mtu ambaye anaona ni mpumbavu. Sasa tukirudi kwenye pointi, wao wanasema walivunja ukuta kwa sababu ya kufanyaje? Ya kuitangaza coin yao. Coin yenyewe wanasema anaitangaza ni Pi, sio kama inaitwa BNB au ni nini. Wamesema ni Pi.
Coin ya Pi ndo ambayo imevunjwa ukuta na ikaenda kuachiliwa ili iende nje, yani ili iende nje. Maana ya kwenda nje ni ifahamike kwa wale watu ambao hawachimbi. Sio wewe unayechimba, wewe unayechimba huko ndani na unaelewa, kwa sababu huko ndani ya mfumo wa ecosystem ya Pi, wewe unajua jinsi ya kuchimba Pi, unaelewa vile ambavyo Pi inataka itumike na mipango yote unaelewa. Lakini yuko mtu wa nje ndo hajui hicho kitu. Huyo mtu wa nje hajui hata hiyo GCV ina maana gani. Ila wewe uliopo kwenye ecosystem unajua hiyo GCV imetokana na nini, kwa sababu hiyo GCV ilikotokea unaijua. Sidhani kama umeenda kuisoma kwenye white paper, kuna kitu kinaitwa GCV dola 314,000. Sidhani hicho kitu kama umeenda kukisoma kule. Unajua GCV ilianzia wapi na ni lini, wewe ambaye uko ndani ya ecosystem. Lakini yule ambaye yuko nje hajui chochote, na ndio maana wakasema tumevunja ukuta kwa ajili ya kuwapa wale wafanya nini, wawekezaji wadogo, wawekezaji waliopo nje na ecosystem wapate kujua nini maana ya huu mradi. Ndio maana cost nini, coin imelistiwa kwenye exchange. Maana ya kulisti kwenye exchange sasa ndo watu wamekuja kujua mbona hii Pi inaonekana hii coin kwanza imezinduliwa tu juzi, alafu mbona kama inaongelewa sana na watu. Kwa kuna watu wanaofuatilia coin, kuna watu ambao walikuwa wengine wamedharau coin, walivyoona imelistiwa kwenye exchange watu wamenunua. Kumbuka wakati naenda kulistiwa kwenye coin, yeye hakuwa na malengo kwamba nyinyi muende mkauze kule. Yeye alikuwa na malengo ya kuvuta watu wa nje waje ndani. Lakini kiherehere cha sisi wenyewe ambao tuko kwenye ecosystem tumeng'oa hizi coin zetu huku kwenye ecosystem na kwenda kuzipeleka kule ambako wapi? Kwenye exchange. Lakini yeye amekwambia anapeleka nje kwa ajili ya watu wa nje waje ndani. Wewe umetoa ndani kupeleka nje. Sijui unanielewa? Yaani kwamba jamaa ana mawazo mazuri ya kuendesha mradi, alafu wewe ambaye unamuunga mkono ndio una mawazo finyu ya kwenda kubomoa mradi, alafu mwisho wa siku unakuja unamlaumu yeye. Hivyo una akili kweli? Jamaa akasema ukweli kwamba ameshaitoa ruhusa watu wa nje waweze kuijua Pi. Wewe ambaye unaijua GCV muda mrefu unapambana na GCV na lengo kukomaza GCV, nini kimekukuta umetoa Pi zako ambazo zimemigrate kwenda kupeleka kwenye exchange, alafu kwenda kufanyaje? Kwenda kutrade kule ili uende ukapate shillings kama sio ni njaa. Kwa hiyo lengo lako ulikuwa unataka wewe hiyo GCV ifanikiwe au wewe hiyo GCV iende ikafeli. Hapo ndo tunarudi sehemu kuu moja kwamba kwenye huu mradi kuna watu ni mamluki ambao wanaruka, wale ambao wanaenda nje na mipaka ya mradi unavyotaka. Jamaa amefanya wazo zuri sana kupeleka kwenye exchange, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao mtauza hizo coin zenu, mtaenda kuuza, sio mtaenda kuuza, mmeshauza hizo coin zenu, mmezipeleka exchange na mmeuza. Na mbaya zaidi, coin iliingia ina $2, ghafla ilivyoingia na $2 iliporomoka kwa kasi kupita maelezo. Ni kwa sababu wengi mliokuwa kwenye mradi tulikuwa tumetanguliza njaa. Baada ya kutanguliza njaa, kwa hiyo ina maana wengi watu wameuza. Kule kuuza kwenu wale ambao mmeuza ndio mmesababisha mradi umeenda kushuka kutoka kwenye $2 ikaporomoka mpaka ikafikia 0.6 kwa siku ya juzi, sijui jana asubuhi, mpaka imefikia 0.6 na imeganda hapo. Halafu mwisho wa siku bado unang'ang'ania na kupambana juu kwa juu kwamba unavyopambana kwamba Nicholas abaki kama alivyo, unataka GCV dola 314,000 kirahisi tu, na umeenda kutoa coin nyingi zimetolewa. Hizo coin umezipeleka exchange, hatukatai. Kama umezipeleka exchange, kule exchange unategemea wewe unafanya, yani exchange zifanye nini ili kuweza kumpush jamaa? Kama wewe mwenyewe ulioko kwenye hii ecosystem ya Pi huku ndani, umetoa huku kwenye ecosystem, umetoa ile siri ukaipeleka nje, alafu unataka hiyo GCV iendelee kwa malengo yapi hayo? Wakati unaona watu wengi mmepungua, wale ambao tulikuwa tupo kwenye umoja wa GCV wamepungua zaidi ya tuseme labda robo tatu, robo au nusu wamepungua, alafu mmebaki nusu, wengi wameenda kuuza. GCV unategemea ifike kirahisi kwa vile wewe unavyotaka. Ndio kitu kinaitwa nguvu. Kuna nguvu ya kuongeza hapo, nguvu tunataka tujuane, kuna nguvu ya kuongezeka. Pamoja na sisi GCV tuna support yetu, tuna nguvu zetu ambao tunaifanya kusupport GCV, ila bado kuna kitu kinaitwa uwekezaji. Hata kama ukijaribu kufikiria kufuata mradi wa Pi unavyosema, huyo bwana Nicholas mwenyewe hawezi kufanya kila kitu pasipokuwa na uwekezaji. Tunaona kuna mabenki yameandaa, Tunaona kuna wafanyabiashara wamejisajili pia, kuna yale makampuni yapo. Kwa nini anaenda anachukua yale makampuni? Lengo la kuchukua yale makampuni ni nini? Wewe unafikiri yale makampuni yanaingia kichwa kichwa? Labda anaenda tu anaingia anajisajili tu tayari anaanza kufanya nani kazi zake hapo pasipokuwa na makubaliano. Wale pia nao wanawekeza, yani wale pia nao wanawekeza pesa, kitu ambacho haukijui. Yani wale pia nao wanawekeza pesa. Hata kama usipowekeza pesa yako ya mfukoni, lakini pia unaweza ukawa una kiwanda. Kiwanda kile kinazalisha bidhaa, ile bidhaa inatakiwa wewe uiuze ili uweze kupata pesa ya kuweza kuendeshea vile vitendea kazi. Sasa hivi hicho kiwanda kinaendelea vipi pasipokuwa na pesa? Ndio maana unazalisha bidhaa uende ukauze, alafu unavouza ile bidhaa ikishauzwa upate riziki, uweze kuendesha zile mashine, uweze kuendesha wale wafanyakazi, uweze kuwalipa. Kwa hiyo hata haya makampuni tunayoyaona huku na yenyewe pia yana uwekezaji ambao yanauweka. Sasa hapa tuna vitu viwili, kuna wale ambao wanapinga GCV, alafu kuna wale ambao tunasupport GCV. Sasa Nicolaus kuitoa hii coin kwenda nje kwenye exchange kule kunaenda kuongeza watu, yani kunaenda kuongeza wafanyabiashara wengine wapya. Wanaongezeka vipi kwenye exchange? Wale wafanyabiashara wameshasikia Pi ni kitu gani, wanaenda wananunua ile coin. Ile coin wakishanunua wanaihold pale kwenye Binance labda, au kama ni kwenye exchange kama Bitget, kama saizi tunavyoona OKX, wanaenda mtu ana hold pale. Akisha hold pale, wakati Pi yeye amesha hold tayari, kanunua kwa hela yake, hajachimba, yani kanunua kwa hela yake, ametoa zake bilioni 1, amenunua coin za Pi. Nicolaus alikuwa anaipata wapi hiyo bilioni 1 kama asingepeleka kwenye exchange? Yule tayari ameshakuwa mwekezaji wa kwanza, amemshika, yani ni mwekezaji wa kwanza, ametoa bilioni 1 yake mfukoni, kaenda kununua zile coin. Zile coin alizozinunua, na ndo hawa hawa ambao mmeuza, mmezitoa huku kwenye ecosystem, kwenye blockchain huku, mmezitoa huku mkazipeleka kule kwenye blockchain nyingine, zikaenda kule kwenda kuuzwa, alafu huyu mwamba amekuja amezinunua. Kumbuka kwamba amekusaidia wewe kuzichukua zile Pi na kuziweka pale, amezihold. Hapo tunaongelea kwa wale watu wenye future, wenye akili. Achana na wale wapuuzi ambao wamepeleka kule hiyo dola 1, dola 2 wameuza na wamekula hiyo hela. Tunamchukulia yule ambaye amechukua zile Pi, amezinunua na amezihold pale kwenye exchange, amekaa nazo, anasubiria nini kinatokea hapo mbeleni. Huyo ndo mtu mwenye akili sasa, na ndo Nicolaus anawataka watu wa design hiyo kwanza. Anawakamata vipi hao watu? Yeye lengo lake ni GCV, yeye lengo lake coin ije ifanye makubwa zaidi duniani kote. Sio kama anategemea afanye Afrika au Amerika tu, dunia nzima afanye vizuri kupitia hii coin. Sasa ameanza kushika kule kwenye exchange taratibu, yani ameanza kuwatekenya. Exchange mbili ambazo zimeanza, tumeshaona mafanikio yao na nguvu yao. Watu wengi wamenunua, yaani wale ambao walitaka kuishusha ecosystem yetu blockchain ya Bwana Nicolaus au kuvunja mradi wa Bwana Nicolaus, tumeona wengi mmeporomoa, mmeuza zile coin, mmeenda kuuza kwenye exchange, lakini kuna watu wengine kule pia wamezinunua, wameona zisipotee kirahisi hivyo, wamezihold, wameziachia. Sasa hizi tunaona coin ilishuka 0.6 na imepanda mpaka imefikia dola 1.5. Leo tunaona 0.5 nani 1.5, I mean mpaka dakika hii inaenda 6, kwamba kuna watu wamezinunua sasa, wao hawauzi, yani wao wamezinunua alafu wameziacha hapo ili wanasubiri nini kitaendelea. Sasa hawa ndo wanaenda kukomaza mfumo, hawa ndo wanaenda kukomaza hiyo coin sisi iende kafanye vizuri. Hawa ndo wanaenda kumpa jeuri pia hata Nicolaus kuweza kupata nguvu, kwa sababu anaona kwenye exchange tayari kuna vitu vimeanza kukaa sawa, na wale mamluki waliopo huku kwenye ecosystem mmeanza kupungua. Sasa kama mmeanza kupungua ni vizuri zaidi, kwa sababu takataka zinajichuja hapo. Hapo kuna takataka zimeshaanza kuondoka, zimebaki kidogo zile zenye akili akili ndio wanabaki huku kwenye ecosystem, bado wanaendelea na mining, hawauzi coin zao, wanasikiliza matakwa ya core team, bado wanaendelea kukaa tu na kusubiri nini kitaendelea. Hao ndio watu wenye akili, wana mindset za mafanikio, wametulia. Ndio maana kwenye huu mradi kuna watu watafanikiwa na kuna watu wanaenda kufeli mazima, watabaki wanasimulia wenzao kwamba bana, mimi nilichimbaga Pi, nilikuwaga nazo Pi kadhaa, lakini mwisho wa siku Pi zile nilizifanyia 1 2 3 mpaka leo hii sina Pi. Turudi kwenye mada yetu. Sasa hizi exchange tunazozipinga kwa sasa hivi, Bitget na OKX tayari wameshatusaidia kuzipushi, yani kuipush coin kuirudisha kwenye hali yake. Bado kidogo sana irudi kwenye ile hali ambayo tuliona imeingia nayo sokoni, japo sasa hivi imesimamia vizuri. Na tumeona zile za chini chini ambazo toka jana tumeziona, Binance na Coinbase na wenyewe wako hatiani, wanaweza wakailist hii coin.
Kipindi cha nyuma tuliona hawa bana Binance walikuwa ni kama wana wasiwasi fulani hivi, hawakutaka kuendelea kuilisti kama wenzao walivyofanya, hawakamilisha hizo process za na KYB za kuweza kujisajili kwenye KYB na kuanza kufanya kutoa huduma. Wao wakaona kwa sababu ni watu wakubwa na ni watu wazito, wakaamua kuwapigisha kura au nini hawa wanachama wao ambao ni wawekezaji wao, na lengo la kufanya vile hivyo. Wewe unajua kama wale walikuwa wanafanya vile kwa sababu gani? Coin ya Pi inapitia kwenye nyakati ngumu sana. Yaani coin ya Pi inapitia kwenye tuhuma nyingi sana, hususan kwenye kuscam. Yaani Pi inaonekana kama ni scam kwa asilimia kubwa. Yaani watu wenzetu ambao wametangulia kwenye hizo cryptocurrency au wenzetu wakubwa wanamscam sana jamaa kwamba huyu jamaa ni scam, kwa sababu inasemekana jamaa ni mtu ambaye anavujisha sana siri za watu, yani ana uwezo wa kuvujisha siri za watu. Hii coin ya Pi kwamba yenyewe ina uwezo wa kuvujisha siri za watu, na hiyo tuhuma ilishatokea kipindi cha nyuma kwamba jamaa ana uwezo huo kwa sababu kwanza anatumia blockchain ya kwake. Alafu kumbuka pia hii blockchain ya Pi ina uwezo wenyewe, inajua kwamba Tanzania ina watu wangapi ambao wana mine Pi, na katika watu wanao mine Pi mtu gani, labda bwana fulani yuko sehemu fulani, yuko mkoa fulani ana Pi kadhaa, fulani yuko sehemu fulani ana Pi kadhaa. Hii blockchain ya Pi ina huo mfumo na inaweza kufanya hicho kitu, na anayeweza kukiangalia ni nani? Bwana Nicolaus. Tofauti na blockchain ambayo tumeizoea hiyo ya kwetu wenzetu ambao upande wa pili wanaitumia kwamba ni kompyuta zimeunganyika kompyuta, kwamba miamala yote na kila kitu chote, hakuna mtu anaweza kujua siri zaidi ya kuona vyote kwa mara moja, wote mtaona nini kimetoka, nini kimeingia, lakini sio kujua fulani ana coin fulani ziko sehemu fulani. Na ndio maana ikasemekana Pi wana uwezo wa kudukua, yani wanaweza wakadukua taarifa za mtu na zikauzwa, ikaingia kwenye skendo ambayo kama Pi ni scam. Sasa hichi kitu Binance ni kama walikuwa wana hofu, na ndio maana kipindi cha nyuma walikuwa wagumu kidogo kulisti. Sio kama wao walishindwa kwenda kujisajili KYB mapema na wakawa wa kwanza, ni kutokana na hizi tuhuma. Waliamini wateja wetu tunaweza tukawapoteza, kwa sababu hii ni exchange ambayo tayari imeshakaa muda mrefu, imejijengea mizizi mikubwa, imeshakuwa bora zaidi duniani. Kwa hiyo lazima waende wafanye vitu kwa uweledi. Wamejiridhisha wenyewe wanavyojua, wamefuata matakwa wenyewe wanavyojua huko kwa mambo yao wenyewe, wamemfuata bwana Nicolaus, wameongea naye, wamejiridhisha kwa yale mambo mengine, wako tayari kufanyaje? Kuendelea kulist coin yao. Wakiwa tayari sasa, tutaiona hii coin ambayo tunasema saizi ni scam, tunasema ni shit coin. Hiyo hiyo Pi ambayo tunaiona hapo kwenye exchange zingine inafanya kazi, tunaoita ni scam na tunaoita ni shit coin, tutaiona Binance. Na tukishaiona Binance pale sasa kuna wawekezaji wengi sana. Hapa nazungumzia Binance na Coinbase. Kuna wawekezaji wengi wenye mitaji mikubwa kuliko hata waliokuwa OKX huku. Mtu mwenye pesa nyingi hawezi kwenda kuwekeza OKX huku, exchange ambayo ni ndogo, huyo ni mtu wa level kubwa, hawezi kwenda huku. Kwa hiyo hii ngoma ikipanda Binance na Coinbase ina maana kwamba ikilistiwa tu tap, wewe nakupa hesabu masaa 6 au hesabu masaa 24. Yaani 6, 12, 24. Alafu piga mahesabu kutoka hiyo dola saizi kia kiwango ambacho kitaingia nacho, labda kama ni dola 1.5 au kama ni dola 2. Alafu angalia baada ya masaa 24 hiyo coin inaenda kufika wapi? Hiyo coin inaenda ku skyrocket zaidi. Yaani sehemu kubwa, kwa asilimia kubwa itapanda zaidi, kwa sababu saizi tunaona dola 1 ni ndogo. Hiyo usishangae ikapanda ikafika mpaka dola 50, ikazidi mpaka hata kama dola 50, zaidi ya dola 50 ikafika hata dola 100. Ni kwa sababu gani? Watu wengi wameshaona hii coin, wanatamani sana wainunue. Wanaiona coin inafanya vizuri, lakini hawezi kwenda kununulia kule kwenye hizi exchange ndogo ndogo. Wanasubiri hizi exchange kubwa, zikishafika huku Pi inaenda kufika hata dola 50 au dola 100. Tunarudi hapo hapo tena. Sisi wenyewe tunaopenda GCV, ikiwemo na mimi mojawapo ambao naisupport GCV na naipenda GCV na naifuatilia Pi kwa vizuri sana. Nimeanza kumaini toka mwaka 2023, 24 na 25 na hii hapa 26 na mine Pi. Sasa je, turudi hapa sasa. Wale ambao hatua ya kwanza hatujauza. Hatua ya kwanza imekuja, Pi imelistiwa, wengine wengi wameuza. Kuna wale wengine tulijifanya wavumilivu. Binance imelist coin, Coinbase imelist coin ya Pi. Ghafla pap, siku mbili tatu ngoma imepanda imefika dola 50. Alafu wewe una token hapo 500 ambazo zimemigrate. Hizo 500 ulizonazo zimemigrate. Ukipiga mahesabu 50 mara 500, hela unaoipata inawezekana hata kwenye familia yako haijawahi kushika, kwenye huo ukoo wako hakuna mtu aliyewahi kushika hiyo hela. Kama una tabia ndogo, una nidhamu ndogo na una elimu ndogo kwa upande wa mafanikio, utajiona umeshafika mbali sana. Hapo tayari unaenda kufanyaje? Unaenda kuuza.
Dola 50 na unazo 100, sio 500. Hata kama mtu mwenye 100 zimehama 100, 50 mara 100 atapiga mahesabu hiyo hela. Unakuta labda familia yenyewe au ukoo wenyewe haujawahi kushika hela kama hiyo. Unajua watu wengi tumetokea vijijini, eh? Haijafika hiyo hela. Sasa hiyo hela akiona anapiga mahesabu makubwa, alikuwa na plani ya kutafuta mtaji labda wa milioni 2 tu afanye biashara, anaiona karibia anakuja dola 3,000 4,000 hizo hapo zimekaa ni milioni 10 inaenda kufika hiyo hapo, atashindwa kuchukua. Kuna watu tutawapoteza tena hapo kwenye hiyo level. Kwa hiyo hapo kwenye hiyo level kuna watu tunaenda kuwapoteza. Lakini pia kumbuka hivi, kwenye hiyo coin, hiyo hiyo coin ambayo inaenda ku skyrocket ikafika hata dola 50 na zaidi, au dola 20 na zaidi, au dola 10 na zaidi, wengine watapungua huku kwenye ecosystem pia. Watu watatoa hizo coin watazirudisha huku kwenye exchange, wataenda kununua, wataenda kufanyaje, kuuza. Bado kumbuka kwenye exchange kuna watu wanazinunua, wanazihold. Plani ya bwana Nicolaus kubwa, lengo anataka coin yake itumike kwa mfumo wa utility, yani ile barter trade. Yani huyu kitu amjui bwana Nicolaus anachotaka kukifanya. Nicolaus ndio maana unakuta anaandaa asilimia kubwa wawekezaji ambao ni wafanyabiashara, na lengo lake kubwa, point yake kubwa ipo zile bidhaa ambazo anaziandaa kwenye ecosystem. Sisi kule tutapata bidhaa kwa bei ya punguzo, yani punguzo la bei ya bidhaa. Hicho ndo kitu ambacho Nicolaus anaweza kuongea na wafanyabiashara kwamba bana, sasa hawa kwa sababu hawa ndugu zangu tumepambana nao kiasi kikubwa, nyinyi pia mpo kwenye maslahi na mimi pia nipo kwenye maslahi na hawa pia wanahitaji maslahi. Kwa hiyo kuna mipango kazi ambayo inaenda kuwekwa kwa wawekezaji kwamba bana, wauzieni bidhaa basi labda asilimia kadhaa mimi nitazilipa kwa staili hii, nyinyi wauzieni bidhaa kwa punguzo, labda kwa bei kadhaa iwafikie sehemu husika. Kwa hiyo ukishawafikia sehemu husika, hawa huku ndani ndio wanaokomaza mfumo. Kwa hiyo hao waliopo ndani naomba waendelee kukomaza mfumo kwa bei hii, na wakishakomaza mfumo kwa hii bei, mkiwauzia kwa nani punguzo la bei la bidhaa, wengi wataagiza. Watakavyokuwa wanaagiza, mfumo utakomaa. Aliyopo yule nje kule, kumbuka kuna mtu amehold coin kule, anazo za kutosha, zipo kule, hajataka kuziuza, lakini yule mtu hawezi kuja kuzitumia huku ndani. Kwa nini hawezi kuzitumia huku ndani? Akitaka kuzitumia huku ndani, kwanza ni lazima ataanza kujua kwamba bana, kumbe huku ndani kuna kitu kinatumika. Kuna barter trade ambayo inatumika huku ndani. Hii coin inatumika kuagiza huku, unaagiza vitu na unaweza kuletewa vitu, si ndio? Tena kwa bei, punguzo la bei la bidhaa. Sasa mimi kama mfanyabiashara nina uwezo wa kuagiza na vikoini vingi hapa, kwa nini nisiweze kuvitoa hapa nikavipeleka kule kwenye nini, kwenye ecosystem yao kule? Sasa huku hawezi kufika endapo kama ana akaunti ya Pi. Anatakiwa awe na akaunti ya Pi. Cha kwanza atajisajili, atadownload application, atafanya verification zote, inatakiwa afuate zile protocol zote za kufanya KYC, checklist, kila kitu mpaka akaunti iwe active. Anaweza kuhamisha zile coin kule akazileta huku. Ukumbuke tayari Nicolaus ana akili hapo. Huyu mtu alikuwa nje, amesharudi ndani na zile coin zake ziko ndani, zimerudi tena kwenye blockchain kule kule ambako zilitoka. Huku anaagiza mzigo. Akishaagiza mzigo wake analetewa. Alafu ule mzigo anaenda kuuza kwenye jamii. Akishauza kwenye jamii, anaenda anapata faida mara mbili ya kile alichokiagiza, kwa sababu kanunua mzigo kwa punguzo la bei. Kaja mtaani anauza, anaongeza faida kidogo pale. Anaona umuhimu wa nini? Kwamba coin zilizo pale kwenye exchange, alizohold kwenye exchange ni mara 100 kuliko kuuza, ni bora azipeleke wapi? Kwenye blockchain kule, anarudi kwenye ecosystem kule, anazirudisha tena blockchain ya Pi kwenye wallet. Zinarudi kwenye wallet, zisharudi kwenye wallet ya Pi. Tayari anazitumia huku kuagizia vitu. Sasa inafika hatua coin yenyewe kama coin ya Pi watu wataitamani na wataihitaji, alafu nje haipatikani tena, kwa sababu wanaouza kwenda nje ni wachache. Yaani wanaotoka kwenye blockchain yetu, kwenye ecosystem ya Pi kupeleka kule kwenye blockchain zingine za kwenye exchange inakuwa haipo. Yaani mtu hawezi kusema bana, ngoja niende kule nikauze kule, kwa sababu huku ndani kuna makampuni yatakuwepo kama mabenki hapo huku huku. Kuna makampuni ambayo utakuwa una uwezo unanunua huku huku huku, unaweza kuagiza vitu huku huku. Alafu pia hizi fiat money wanazosema wao, haya mabenki yanakuja na yenyewe itakuwa na utaratibu wake huku huku ndani. Wewe mwenyewe kwa akili yako uliyokuwa nayo kichwani utakuwa una idea gani ya kuitoa tena hiyo coin yako kwenye wallet ya browser yako ya wallet ya Pi, alafu ipeleke kwenye exchange, uende ukaiuzie exchange? Utakuwa una akili?
Ndio maana Nicolaus anang'ang'ana na kupambana kwanza coin kuitoa nje, lengo kuvuta wale wawekezaji wakubwa na wenyewe wajue Pi, ili wakija kuwekeza atawashika akili, atawavuta masikio, wataingia kwenye Pi browser, lazima watakuwa na akaunti, lazima waje huku kwenye wallet. Kwa hiyo hao wafanyabiashara ambao wanafanya kazi watafanya kazi kwenye hii nini, hii ecosystem ya Pi, ambao wenyewe ndio watatupa sisi bidhaa, tutanunua bidhaa kwa Pi, tutabadilishana na wao, wao pia watatuuzia sisi kwa bei ya punguzo. Hiyo mnatakiwa kuelewa. Sasa kwenye hii bei ya punguzo inayoenda kuanza, bei ya punguzo hapa ndo sehemu sisi tunachohitaji kuomba, kwa sababu bei ya GCV ni sisi wenyewe wanapai ambao tuliunda sisi kama sisi kwa utaratibu wao wenyewe binafsi ambao waliutaka. Sawa, tukaipitisha hiyo bei na imepita. Lakini kupita kwa mdomo bado kuna vitendo vinatakiwa vifanyike. Hivyo vitendo lazima tuvifanye sisi, tushirikiane na wale wahusika mpaka lengo kuweza kufika hapo, na hatuwezi kufika hapo. Exchange zinatusaidia, sio kama exchange ndio zingetoweza kutufikisha huko kote, ila exchange pia zinatusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu zile zinaenda kuvuta wawekezaji wakubwa ambao wanaenda kuinunua hiyo Pi na wataenda kuiweka na itarudi tu kwenye ecosystem pia na itatumika huku ndani. Yaani itafika hatua tunavyoongea mimi na wewe, coin ya Pi utakuwa uipati kirahisi kama hivyo unavyoona. Yaani hautaweza kuiona kama hivi na zagazagaa olela olela, unaweza ukainunua kwenye exchange kirahisi rahisi, kwa sababu hata wale ambao watakuwa wameinunua kule wenyewe watakuwa hawana ratiba ya kutaka kuiuza. Yaani wanatumia wanavyotaka wao wajisikie, kwa sababu kwanza wana hela. Sasa wewe ambao ulikuwa umeiuza kwa bei ya chini, ngoma ishapanda, imeshafika, umeuza $1, ngoma tu imepanda imefika $100, unaanza kuwaza unairudishaje hiyo coin. Alafu kitu kingine pia kumbuka, huyu huyu mwamba mwenyewe bwana Nicolaus alishasema kwamba huu mradi unavyochimbwa kwa sasa hivi watu wanaudharau, wanaona kama ni kitu ambacho hizi coin zinamwagwa ovyo ovyo sio na nini, wanaona watakuja kufanyaga baadaye. Hebu chungulia ile base, ile base rate ambayo yani tunaochimbia sisi watu wote. Unaona rate kila siku inashuka, kila siku inashuka. Ile uliambiwa itafika hatua itafika kwenye 0.00001. Alafu kumbuka ile ilianzia sijui kwenye 10,000 huko, yani mpaka imeshuka imekata namba zote mpaka saizi imebaki 0.0047 ambayo imebaki. Na hiyo 47 inashuka siku hadi siku inashuka, siku hadi siku inashuka. Sasa je, mpaka kufikia hicho kiwango wao wanachokuambia kwamba itafika hatua tutachimba na ile rate, yani base yake ambayo tutakuwa tunachimbia rate itakuwa ni 0.00001, kiasi ambacho wewe binafsi utaweza kuchimba Pi ndani ya mwaka mzima hautaweza kupata hata ile 0. Yani tufanye ile walisema ile coin moja, hautaweza kupata coin moja ya Pi, bali utapata 0.00 sijui ngapi huko, utapata hizo ndani ya mwaka mzima. Itatokea hivyo kwa akili yako unavyoona base inavyoshuka, plani inavyoshuka, hiyo base inaenda kushuka mwaka huu na ikafika 0.01. Wanaoshusha sio wakina nani, wanaoshusha ni sisi wenyewe, kwa sababu huu mradi unavyozidi kujitangaza watu wanazidi kuingia, watu wanavyozidi kuingia wanaongezeka kwenye system ya Pi, ile base inazidi kushuka. Saizi iko mtu saizi anaingia kwenye 47 anachimba Pi anapata, mwingine atakuja ataingia, inashuka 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 inashuka, kuna mwingine atachelewa zaidi, itakuwa hiyo ngoma imeishia hivyo, hao ndo watachelewa kupata hizo coin. Kwa tunaona kwamba huu mradi sio kwamba labda ni wa kirahisi rahisi kama mtu anavyofikiria eti bana, oh mimi huu mradi sio. Hapana, usiseme sio, au na wewe usiseme kwamba huu mradi hauwezi kufanikiwa. Huu mradi unaweza kufanikiwa kwa sababu una matakwa yake ambayo unapita nayo. Yaani mradi umejipangilia, mradi unaenda kwa njia sahihi, isipokuwa sisi binadamu kwa sababu tunaaminishwa na watu, tunafundishwa na watu ambao wako nje, tena sometimes ni tu wanajifanya ni waelewa, ndio wao wanatulisha, tunaamini 100% kwamba hichi kitu kinaenda hivi, kikienda tofauti tunaanza kuzingua. Ndugu zangu, mimi nawashauri tu, yaani ni kama ushauri tu wa bure mimi natoa. Yaani kama unachimba Pi, chimba Pi, lakini kwanza penda kuisoma ile white paper, alafu angalia kwa timu nini wanakuambia. Hapo ndo majibu utayapata. Ukishajua tu white paper inaenda nini, inaelezea nini, alafu ukawa unaangalia mpango kazi wa core team wanachokitaka, yani ni kitu kimoja kizuri sana. Kitu kingine ambacho mimi nataka kuwasaidia pia, hebu tujaribu kuangalia hata haya makampuni ambayo wenyewe ndo yanajua process zote za kuzisajili na walikuwa nao, tulikuwa nao mwanzo toka mradi unaanza. Wengine mmeingia mradi huu juzi, lakini mimi naweza kukwambia kuna kampuni toka Pi tunaanza Tanzania kuitangaza tuko nayo, hususan kama wakina Sibu. Wao wametumia nguvu nyingi sana kutuelewesha, kutufundisha, kututia mioyo, yani mpaka sisi tukafika hatua tukaona kweli huu mradi mbona unaweza ukawa ni kweli au unaweza ukawa huko mbeleni ukawa ni uongo. Tumetoka nao mbali sana hao watu.
Na wenyewe wanafanya hiyo kazi na wana mine. Na kila siku wanakupa update kwamba subirieni, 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 subirieni. Yaani subira ndo kitu muhimu kwenye huu mradi. Usiuponde moja kwa moja mradi kwamba hauwezi kuwa hivyo. Huyu jamaa sio kichaa. Na kama ni kuscam, ana uwezo wa kuscam muda wote. Na kama kuscam angekuwa asha scam. Hata akiamua kuscam ana uwezo wa kuscam. Lakini usimwekee mtu 100% kwamba ni scammers. Yaani usije ukamwita mtu ni scam kwa sababu bado mradi anauendesha na bado haujapotea. Kwa hiyo ni dhambi sana kumwambia mtu ni mwizi wakati bado hajakuibia. Mimi nachokiomba, tuwe wapole, tuwe wavumilivu, tuendelee kujifunza. Hata kama mtu anapokuwa anakosoa, haina haja ya kumjibu vibaya sana, kwa sababu ni moja ya mtu ambaye ameona mbali, kwa sababu huenda angekuwa bila kufanya hivyo wewe usingejifunza vitu vingi. Tumeona mfano kama coin wakati inalistiwa kuja Binance, wengi walipinga haiwezi kuja hata juu ya $2, walikuwa wanasema ni 0.5, $1, $1.5. Wapo wengi, mimi mwenyewe nina voice za watu kibao ambao walikuwa wanaongea hivyo, na tumeona mwisho wa siku coin imelistiwa kwa kiasi kile kile ambacho mtu ulikuwa unampinga. Kama ulikuwa una akili pia unaweza ukajifunza kitu kwake hapo, japo hata kama unasema hii sio coin original, ila jifunze kitu kwanza. Na wewe unayesema hii coin sio original, wewe mwenyewe ndio utakuwa wa kwanza kesho kutwa hapo. Ngoja ngoma ilistiwe Binance, iende ilistiwe okay nani Coinbase, alafu wewe mwenyewe utakuwa na tamaa ya kwenda kuuza dola zako baada ya kuona ngoma ime skyrocket imefika hata $100 huko. Utaanza kuisaliti GCV na utasema kwamba bana, ngoja tu niende nikauze kwenye exchange. Na wewe pia upo kwenye hiyo listi, tunaamini hicho kitu kipo. Lakini sasa kila binadamu ameumbwa kwa akili yake na kwa utashi wake na kwa uelewa wake. Ndio maana hata darasani mnapokuwa mnafundishwa, mnakuwa mko wengi wanaokuja kufaulu, baadhi, sio wote wanaofaulu. Na hata kwenye mafanikio ya hii Pi, wapo watakaofanikiwa, lakini wapo pia watakaobaki. Haijalishi mimi na wewe tupo kwenye listi ipi ya kufanikiwa au ya kubaki. Hiyo mipango anajua Mwenyezi Mungu. Hapa kuna watu wataishia njiani, kuna watu watafanikiwa. Na mpaka sasa ninavyoongea na wewe, kuna watu washakuwa matajiri kwa sababu ya Pi. Kuna mtu alikuwa na token zaidi ya 50,000 Nigeria huko. Wamechimba makoini ya kutosha. Ilivyoingia tu ngoma $2 pap, wameuza. Mtu ana coin 50,000 ampata dola 100,000. Tayari amepiga dola 100,000 ni shilingi ngapi? Ni milioni 200 na karibia milioni 250 huko. Yeye ni ana shilingi ngapi hapo? Umeona nikapiga mbali. Tayari ashakuwa tajiri kule, anaendesha mabusiness yake. Huyu ameshatajirika hata kabla wewe na mimi bado hatujapata hiyo hata shilingi 10. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo kwenye haya mambo yapo na yatakuja kutokea pia, na kila mmoja atapata majibu kwa wakati wake. Kikubwa tunatakiwa tuvumilie. Saizi makampuni yanatuambia yanakuja kuanza kusambaza bidhaa muda sio mrefu, tunaona kabisa hapo. Wao wenyewe wenye makampuni, yani sisi tunapata tu za juu juu wenye makampuni yao. Tunaona kama kina Sibu walivyokuwa wanasema. Mfano kama Sibu mimi napenda sana kwa sababu alisema kabla ya Open Network ile, ilikuwa kitu kama tarehe 18 au 19, alikuwa anaulizwa maswali mengi sana kwenye magrupu ya Sibu. Watu wanauliza maswali, Sibu mmejipanga vipi kuhusiana na Open Network? Watu walikuwa wanajua labda kesho kutwa ndo mambo yanaenda kuwa dola 314,000 inaenda kutumika. Lakini ile kampuni wale viongozi walikuwa wanajibu. Mimi nasoma sana comment za watu, walikuwa wanajibu kabisa kwamba hata Open Network ikizinduliwa, Sibu hatutaanza kufanya kazi yoyote, tunasubiria mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 rasmi ndo tunaweza kufanya kazi. Mimi mwenyewe binafsi nimeshuhudia posti zao wanaongea hivyo. Kwa hiyo niligundua kwamba wana kitu ambacho wanakimaanisha na wamekataa. Kuna mtu alikuja akasema kabisa, kwani nyinyi kwa nini mna huo utaratibu, wenzenu wanaanza tu kazi hapo kesho kutwa? Mtu akaja akatagi baadhi ya kampuni, mbona wenzenu fulani wamesema wanaanza tu kazi kesho kutwa tu hapo, nyinyi mnasema mpaka tarehe 14 mwezi wa 3. Akamjibu akamwambia kila kampuni ina utaratibu na sheria zake, kwa hiyo tusipangiane utaratibu wa kazi. Umeona ni mtu yani kiongozi anavyojielewa na mtu anavyokuwa na akili timamu jinsi anavyoongea point. Yaani kwa mtu ambaye unajielewa tu, yani ukisoma hata message za watu zingine hazikupi wewe pressure, yani zinakutoa kwenye pressure. Acha kujipatia magonjwa ambayo hauhitaji kuyapata kwa kipindi hicho ulichonacho. Hebu tuende mbele na kurudi nyuma, vitu vingine tujifunze taratibu, tutulize akili. Haya mambo yapo mazuri, mambo mazuri yanakuja. Hii GCV tunayoiona saizi ambayo inapingwa saizi, hii itakuja. Itakuja kwa muda wote, yani muda wake ukifika tu inakuja na itatumika. Lakini tuwe na mambo mawili pia. Hata kesho kutwa ukiona bidhaa zimeanza kuzinduliwa na tunaanza kuzitumia kwa Pi, lakini viwango vya Pi unaona ni tofauti na ulivyokuwa unaviona, jua ni njia mojawapo ya kukomaza GCV.
Yaani hiyo ni njia mojawapo ya kukomaza GCV, sababu GCV itatakiwa ikomae ili iweze kutumika. Kwa hiyo hiyo ni moja ya njia ya kutumika. Kwa hiyo Nicholas mwenyewe sio mpuuzi. Hao wafanyabiashara aliokaa nao ameshawapa utaratibu kwamba jamani, mkiingia na bidhaa nendeni hivi ili tuweze kufanyaje, tuweze kufika kwenye malengo. Ameshawapa utaratibu, na mkiona mtu anaanza kufanya utaratibu, sure kabisa ameshakubaliana na matakwa yale ambayo anaona kabisa anaenda kupata mafanikio. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaona GCV ikatumika tukafurahi zaidi, lakini kwa kuagiza vitu, sio kupeleka kwenye exchange. Ushaambiwa hilo. Yaani unaweza ukashangaa kwenye exchange huku ngome imefika huku dola inafika dola 30, 40, 50, 60, 100, lakini huku tuna utaratibu wetu wa matumizi ya bidhaa kutokana na makampuni wao, makubaliano yao, sisi tunatumia. Kwa wewe mwenyewe binafsi unaweza ukawaza kwamba kwenye exchange kuna dola 30 kwa coin moja, lakini huku Sibu au huku nini, huku kwenye ecosystem hao wafanyabiashara naona kabisa huku nikiagiza simu labda analipia, mbona ananiambia analipia pai nzima? I say, mimi siwezi lipia pai nzima. Yaani nilipia pai nzima kwenye simu wakati walisema GCV. Yaani mimi nakupa tu mifano. Pai nzima nilipia kwenye GCV. Aya, umelipia simu ya labda ya milioni 2, unaambiwa ulipie coin nzima. Alafu unasema hawa ni wapuuzi hawa. Wananiambia nilipie coin nzima. Mimi siwezi kulipia coin nzima. Haya, rudi exchange. Itoe hiyo hapo kwenye, itoe hapo ilipo kwenye hiyo wallet, una ruksa ya kuitoa kuipeleka kwenye exchange. Nenda ipeleke kwenye exchange. Ukipeleka kwenye exchange ukija kuchange unakuja kukutana na dola 20. Sasa unatukana vipi mradi wewe kwa akili yako? Kama una akili timamu, unatukana vipi mradi hapo? Badala ukubaliane na matakwa ya mradi unavyosema ili uweze kukomaza kufikia lengo la hilo bei, kwa sababu hata ikifikia kwenye hicho kiwango pia kumbuka kuna kitu umekisaidiwa kikubwa sana ambacho unaona kabisa ukipima exchange, ukipima huku ndani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni lazima uende utembee na akili mbili tofauti wakati unasubiria majibu, huku ukipenda kusoma na kujua mradi nini unataka, kwa sababu mimi sidhani kama white paper ya Pi imeenda imeelezea mradi ukiingia sokoni au wafanyabiashara wakianza kuzindua, kutakuwa dola itakayotumika dola 314,000. Kule kwenye white paper imeandikwa hivyo. Twende kwanza mbele, tunakurudi nyuma. Sisi wote ambao tunaikubali hapa GCV, kuna sehemu kwenye white paper imeandikwa wafanyabiashara wakianza kufanya kazi alafu mradi utakavyoingia sokoni, yani wafanyabiashara wakiruhusiwa kufanya kazi, bei itakuwa rasmi dola 314,000 kwenye white paper. Kama iko hivyo, ina maana tutakuwa tuna nguvu, hata kama ikienda tofauti, mtu una haki ya kuhoji kupitia na huo mradi. Lakini kama kule haipo, hata mhusika anaweza asikujibu kwa chochote, kwa sababu ndio maana mhusika asilimia kubwa yeye akienda na deal na dashboard ecosystem kule core team wao ndo wanaenda kutoa maelezo yao kamili, wanaeleza kwamba bana 1 2 3 hivyo. Wakishasema wamesema, haipingiki. Kwa hiyo wenyewe wanajua walikoanzisha mradi mpaka kufikia hatua hiyo, hizo gharama ambazo wamezitumia na mpaka kufikia hicho kiwango, ina maana tayari wameona kabisa hii ndio sehemu sahihi ya sisi kwenda kuanzia. Kwa hiyo na sisi pia ni lazima tukubaliane na matokeo yote ambayo yanatokea, kama kilichotokea juzi kuona ile coin imeingia sokoni na dola 2, then inaenda inaporomoka mpaka inafika dola 1. Bado wengine tupo na hatujauza coin, tuna support nani? Nicholas. Kwamba pambana unakotaka kwenda, tuko pamoja na wewe. Hicho ndio kinachotakiwa mpaka mwisho wa siku tuone mwamba amekomea wapi. Atakapoishia mwamba sasa tunajua kabisa hapo ndo amefeli au amefanikiwa. Sisi direct tunakuwa naye yeye jamaa, tujue kama amefeli yeye na sisi tumefeli, tujue kama amefanikiwa yeye na sisi tumefanikiwa. Kwa hiyo huu mradi una safari ndefu, lakini GCV itatumika hata kama sio leo, hata kama sio kesho. Na iona kabisa GCV ipo, haipotei na itatumika, lakini tukubaliane na yote, tukatae tusikubali. Coin iliyopo exchange ni coin yetu, hatutakiwi kuibeza, na kitu ambacho hamjui, ile coin kule itarudi huku ndani, itakuja huku ndani tena, itaungana na sisi kwenye ecosystem yetu na tutaishi nao huku. Hicho ndio kitu tunatakiwa kukijua. Mimi sina mengi, huo ni ushauri wangu tu, lakini kwa wale ambao watu wapya, wale members wapya ambao mnasikiliza sana miemko ya watu afu mnasema mnatuvuruga, mnatuchanganya, sijui nini. No, hakuna mtu anayechanganywa, asikukatishe mtu tamaa. Wewe chimba coin wakati ukijua kwamba mradi unakuwa una sehemu hizo zinazoelekea. Yaani kwamba ujue lolote linaweza likatokea mbeleni, kwa sababu hizi ni coin. Lolote linaweza, mtu asikuaminishe 100% kwamba dola 314,000 kesho kutwa inaanza.
We kesho kutwa hiyo tarehe 14 yenyewe au kuanzia tarehe 28 hii deadline ikiisha mpaka kufika hiyo tarehe 14 mwezi wa tatu, unaweza ukashangaa pia coin haijaingia kwenye hiyo dola 314,000, alafu ukaanza tena kulalamikia watu kwa nini hawajaingiza hivyo na mlituambia tarehe 14, alafu ndo mnakuwa wa kwanza kuvunja hii miradi, utaratibu wa miradi, kelele zinakuwa nyingi kwenye magrupu. Kwa hiyo twendeni mbele na kurudi nyuma. Kuna vitu vingine vinahitaji subira, tuangalie kwa team nini wanataka, tuangalie dashboard. Lakini pia tusitoke nje ya malengo ya mradi unavyotaka, kwa sababu wao wenyewe pia kilio chao wanataka GCV itumike. Kwa hiyo wanapambana kadri ya uwezo wao ili tu GCV ifanyeje, ipite, iende ikatumike.